Mashauriano na hekima kubwa zilizotuongoza, tumeona ni vyema tuahirishe ziara katika mikoa miwili iliyobaki ili tuungane na Watanzania wote katika kipindi hiki cha maombolezo, na sisi kama Chama cha Mapinduzi ambacho amekitumikia kwa miaka mingi tangu akiwa kijana kwenye umoja wa vijana, kwenye chama chenyewe na kushika nafasi nyingi ikiwepo nafasi ya juu kabisa, ni busara na tuwaombe wananchi katika mikoa iliyobaki ya Mtwara pamoja na Lindi kwamba ziara yetu tutaipanga tena kwa wakati mwingine, lakini kwa sasa tuungane na Watanzania wote na wanachama na wapenzi wa taifa letu katika maombolezo haya ya siku 5. Sambamba na hilo, ninafahamu ya kwamba ziko shughuli mbalimbali zinaendelea za kisiasa na hata ndugu zetu wa Chadema nao wana mipango yao. Ningetumia rai hii kuwaomba, kwa kuwa serikali yetu na chama chetu kinashiriki mambo mengi ya kitaifa, na kwa kuwa mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa amekuwa kiongozi na amegusa watu wengi katika taifa hili, na wao pia watani zetu wanafahamu mchango wake katika chama cha Chadema. Niwaombe, hebu tuungane katika kipindi hiki, tusitishe shughuli zote za kisiasa, tuungane katika maombolezo haya ya siku 5 yaliyotangazwa na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, na kuhakikisha tunamuhifadhi katika nyumba yake ya milele mzee wetu na kiongozi wetu kwa heshima zote anazostahili kuwa nazo. Wana CCM kokote kule waliko na wapenzi wa chama chetu katika mkoa wa Arusha, katika mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine, pale ambapo familia itakapotupa ratiba na viongozi wetu wakuu kututamkia nini cha kufanya, basi tushirikiane kwa pamoja. Ziko shughuli mbalimbali ambazo chama tungefurahi kuona tunazifanya katika namna ya kumwenzi ili mzee wetu aweze kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele kwa heshima kubwa. Kwa kifupi ni hivyo ya kwamba tunaomba wana Mtwara na Lindi na wale wote wananchi wamejitokeza mabarabarani ya kwamba kwa kipindi hiki tunasitisha ziara, tuungane katika kipindi kigumu cha maombolezo, na ratiba tutaitoa tena wakati mwingine ili tuweze kumalizia mikoa iliyokuwa imebaki. Ni dhamira yetu kuendelea kuwatumikia Watanzania, ni dhamira yetu kuyagusa makundi yote katika nchi yetu, lakini pia ni dhamira yetu kuheshimu viongozi wetu wakuu waliofanya kazi katika taifa hili ndani ya chama chetu na ndani ya serikali yetu. Na yakitokea mambo mazito kama haya, basi ni busara kusitisha na kuungana ili tuweze kuleta faraja kwenye familia, faraja kwenye chama chetu na faraja kwenye taifa kwa ujumla.